Naam, au jambo na karibu kiongozi.
Jambo sana, habari yako bwana journaliste, na jambo wasikilizaji wote.
Naam, mimi ni Meri, tunatumaini na wewe ni hivyo hivyo.
Ndiyo.
Naam, nakumbusha watazamaji wetu na wasikilizaji kwamba ni MM Kandambusa, mmoja wa wajumbe wa huko Kivu Kaskazini, zaidi sana Rutshuru, au sivyo?
Ndivyo.
Naam, kiongozi, kunako mjadala wetu wa leo tutazungumzia kuhusu uwepo wa M23 maeneo ya Bunagana. Hii ni The JoFa Media, kituo cha television online ambacho kinakupa fursa kwenda kupata habari nyingi kona zote za dunia, habari za usalama zaidi sana mashariki mwa nchi ya Kongo. Na mimi ni mtangazaji wako Banza Alain Taxis ambaye utakuwa na wewe na ni mambo kama na hayo. Sijui kiongozi wewe ambaye unapatikana kwenye maeneo hayo na ni mmoja wa watu ambao wanaendelea kupaza sauti kutokana na usalama mdogo maeneo ya Rutshuru. Ni miaka 2 sasa tangu M23 wamedhibiti kijiji cha Bunagana na mpaka hivi hatujaona jitihada yoyote ya kuchukua maeneo hayo licha ya wao kuendelea kudhibiti baadhi ya vijiji ambavyo vinapatikana kwenye maeneo hayo. Hupi mtazamo wako?
Ni kusema tunakumbusha tena wasikilizaji kama Bunagana iliweza kuanguka kwenye mikono ya M23, ilikuwa le 14 juin ya mwaka juzi. Hii ni miaka 2 ambayo imepita, na jinsi Bunagana iliweza kuanguka, nilikuwa mtu wa kwanza ambaye aliweza kusema wazi kama jeshi ya Uganda UPDF ilisaidia sana kukamata mji wa Bunagana. M23 ilikuwa iko Chengerero, lakini jeshi ambayo iliweza kukamata Bunagana ilikuwa ni jeshi ya Uganda UPDF. Na hapo hata vifaa nyingi za FARDC ziliweza kupitia boda ya Bunagana kupitia Uganda na kuenda tokea boda ya Ishasha. Hizo vifaa zilikuwa zitashikwa, lakini ujanja ya Uganda, nani government ya Uganda inaacha sisi kwa leo mpaka hata sasa hizi tunasheta sana Uganda kama iko nyuma ya M23, kwa sababu hata kuanguka kwa Kiwanja, kuanguka kwa Rutshuru Sandre, kuanguka kwa miji mingi, hata kuanguka kwa Rwindi, kuanguka kwa Vitshumbi, kuanguka kwa vijiji mingi kama vile Nyamilima, kuanguka kwa Kisharo, hata hivyo groupment yote ya Binza na Busanza, ni jeshi ya Uganda ambayo ilikuwa inasaidia sana. Na mpaka leo hata Kibirizi, Vitshumbi na hizo maeneo tunatoka kusema ni jeshi ya Uganda inaonekana tu huko, hata kama si wengi wanabaki kwenye makembi, lakini jeshi ya Uganda miaka 2 hii tunaishtaki sana kukua ngambo ya M23 kusaidiana nayo. Na government yetu ya Kongo hakuna siku wamewahi sadiki hii maneno, lakini ni kusema kuanguka kwa Bunagana inaacha kwa leo miaka 2 hii wanafunzi hawakuweza kufanya examen d'etat mwizo maeneo, na hii mwaka tu ndio wamefanya examen preliminaire, na tunachunga tuone kama watafanya examen d'etat. Masomo ilikuwa imeangushwa, imekosa kuendeka mwiyo maeneo ya Bunagana Jomba, na kwa leo watu kuchoka kwenye makembi ya ukimbizi wengi Uganda, wengine sehemu za Goma, Kanyaruchinya, nafasi nyingine, ndio watu wameanza rejea masehemu za Bunagana polepole. Lakini tunajulisha kama kwa leo headquarter ya M23 inakuwa Bunagana.
Naam, ukizungumzia kuhusu jeshi, uwepo wa jeshi la Uganda, yani ni kusema kwamba hakuna jitihada zote ambazo FARDC jeshi la Kongo limeshawahi kuendesha kutokana na mkasa huu, sababu umesema ya kwamba jeshi la Kongo haliamini kwamba Uganda weko kati ya ganda na mti kudhibiti usalama wako maeneo ya Kivu Kaskazini.
Unajua, wakati jeshi wa Uganda walikuja Congo ndani ya programu ya East Africa Regional Forces, hiyo ambayo tulikuwa tunaita EAC, tulikuwa tunasema wazi hawa watu ambao wanakuja kwenye jeshi ya EAC Waganda, mbona ni Waganda ambao walikamata hizi eneo tena Waganda wanakuja kufanya nini? Tulilalamika sana kwenye njia tofauti, lakini hakuna mtu ambaye alitusikia wala kutuelewa. Na wakati tuliweza kulalamika hivyo, ni kusema government yetu ya Kongo inakuwa na utafiti mwingi. Sisi kama shirika la raia tunakuwa hapo tu kulalamika, lakini hatuna ingine njia ya kufanya. Sisi kazi yetu ni kudenonse Na kwa wakuu viongozi kufuatilia, sisi kila siku tunasema kama jeshi ya Uganda inakuwa ndani ya miongoni mwa M23. Jeshi ya Uganda inakamata eneo za groupement ya Jomba, wanakamata groupement ya Bukoma, wanakamata hivyo hivyo groupement ya Mutanda na sehemu ya Vitshumbi na vile vile groupement ya Busanza. Hiyo ndiyo maeneo yenye jeshi ya Uganda wakisaidiwa kwenye line ya M23 wanakuwa. Na ni government kufanya nguvu chini kuraforce renseignement yao ili maneno tunasema waone kama ni kweli ama ni uongo, lakini mwisho na mwisho watagundua tu kama jeshi ya Uganda inasaidiana na M23, kwa sababu lengo ya Uganda, lengo ya Rwanda ni kudestabilize est ya RDC, na hiyo ni wanakuwa na watu ambao wanaita wakimbizi wanaokuwa sehemu za Uganda, Rwanda na Kenya, ambao wanapenda siku moja wakuje wawalete kuwapatia udongo Kongo. Na ndio maana unaangalia Beni hakuna usalama, Lubero hata vile walichinja watu wa ADF Nalu, sehemu za Rutshuru yote kwa leo apart groupement ya Binza na Bukombo, 12 groupement sur 14 leo zote ziko occupé na M23. Na hata mji wa Kanyabayonga kwa leo ni mapambano siku kwa siku, watu wamekimbia wengi, zaidi ya watu milioni 1 wamekimbia vita kutokana na hizi vita za M23 ambazo zinasaidiwa na Rwanda na Uganda.
Naam, tunapozungumzia kuhusu vita ya M23, hakuna msaada wowote ambao umeshawahi kuwajia wahanga wa vita hiyo, tukizungumzia sana wakimbizi ambao wanapatikana kwenye makambi tofauti tangu mkasa umeanza?
Kwa hiyo swali nitashukuru sana ma organisation non gouvernementale, ma ONG zote kama vile PAME, Caritas Goma, Médecins Sans Frontières zote na wengine wa partenaire ambao wanasaidia wakimbizi, hata vile UNICEF, kwa sababu mimi peke yake nafuatilia hiyo jambo kwa karibu, nikisema najua kama wakimbizi ambao walikimbia hii vita hawako sawa wale waliokimbia vita za zamani. Wakimbizi wanaokuwa kwenye makambi wako na consideration make wako bien traité, hapana bien comme 100% mais au moins à 50% wanakuwa ndani ya hali mzuri, sio kama wale waliokimbia vita za zamani. Na hiyo nitashukuru wa maorganisation non gouvernementale, ndashukuru pia government yetu ya Kongo ambayo hata kama haimalizi vita mbio, lakini ngambo ya wakimbizi inaona gisi ya kusaidia. Na kitu tunashangaa ni kuona misaada ambayo Kinshasa inapana kwa kusaidia wakimbizi inakuliwa mara nyingi na wanabunge fulani fulani ambao wanaisindikiza. Ni kusema minister wa affaires sociales afanye nguvu sana, huyu wenye ameweza kushimikwa kwenye hii government ya Judith aweze kukamata majukumu yake, kutembea safari yake ya kwanza ifanye Goma na Beni, Butembo, Kanyabayonga, akuje ajiangalilie mwenyewe hali ya wakimbizi ili aweze kuwatumikia. Hiyo itasaidia kabisa, kwa sababu hali ya wakimbizi ina wakimbizi milioni 1 hauwezi kuwatosha, hapana. Kitu ambacho kitasaidia sana ni kusema amani iweze kurudi, wakimbizi waweze kurudi kwao, kwa sababu watu waliokimbia vita wengi wao 99% ni walimaji. Wale walimaji waliokimbia vita wanaokuwa kwenye makembi za ukimbizi, hata miji kama vile Goma na Bukavu ambayo walikuwa wanakula chakula kutoka Rutshuru na Masisi, wanakuwa ndani ya shida ya kupata chakula ya kutosha. Nikusema hata vita hiyo peke imeacha watu wa Goma, Bukavu, hata Butembo, Beni wanakosa chakula ya kukula ya kushibisha watu. Ni hivyo kusema government ifanye haraka nguvu iwezekanavyo waweze kurudisha amani ili njaa iweze kuisha ndani ya province ya Nord Kivu na Sud Kivu.
Naam, na nikikuangazia hapa kwamba huyo ambaye amechukua mikoba ya uwaziri wa mambo ya kijamii ambaye ni Bwana Modeste Mutinga, ukiangalia vizuri ni mzee ambaye amebobea kwenye masuala ya kisiasa. Huenda ukipewa dakika moja tu kwa kumshauri huyo ambaye ni waziri mpya wa kitengo hicho, una lipi la kumshauri?
Shauri nayo ninapaswa mujulisha ni kumpatia kwanza habari kama tunakuwa na zaidi ya milioni 1 ya wahami wa vita ambao wanakuwa ndani ya inji.
bila kutia wale wanaokuwa Uganda ambayo HCR ndio inapasha kujua mambo yao. Ni kusema wale milioni 1 zaidi ya wakimbizi wanaokuwa ngambo ya Goma na wengine ngambo ya Grand Nord ya Nord Kivu, yani Lubero na Beni na Butembo. Ni kusema kitu ya kwanza mwenyewe akuja ajiangalilie kwanza hali ambayo wale wakimbizi wanapitia. Hatutamwambia maneno kwenye mitandao, hapana. Akuje afanye hata siku kadhaa, aweke ofisi yake kubwa Goma ili aweze kufuatilia mambo kwa urefu na kwa undani. Hiyo ndiyo shauri tunaweza kumpatia. Kumwambia afanye hiki wala hiki wala hiki haitamsaidia kitu. Gisi anakuwa mgeni, haiko mzaliwa wa province ya Nord Kivu, akuje mwenyewe ajiangalilie hali wakimbizi wanaopitia na vitu zingine. Ataikalisha watu ataikalisha wa president wa masite de déplacés, ataikalisha wakimbizi, ataikalisha wapasha habari ambao wamekuwa watemwe wa shuhuda wa vita, watampatia nini afanye ili aweze programe yake. Hiyo tu.
Naam, shukrani sana. Na tukiangalia vizuri, jeshi la Congo FARDC ni miongoni mwa wanajeshi bora barani Afrika. Na unadhani kipi kinawafunga zaidi sana kutokuchukua maeneo yote ambao walienda kudhibiti au ni M23? Ukiangalia vyema, kuna baadhi ya askari jeshi ambao wanaenda kufunzwa maeneo ya Israel, wengine kwenye makambi tofauti, kambi ambazo zina historia kubwa ya vita Afrika. Kipi kinaifunga FARDC kuchukua maeneo mbalimbali ambao waasi wa M23 wanaendelea kudhibiti? Sababu kwa kumbukumbu zangu kwa mradhi, sidhani kwamba M23 wanaweza kuwa wengi kushinda jeshi la taifa, sababu wanahajiri siku baada ya siku. Kuna vijana wametokeza kwa wingi kwenda kupambana nao, vijana ambao walitokeza kwa wingi kwenda kujiunga na jeshi hilo, lakini mpaka sasa vijiji kadhaa viko ndani ya mikono ya waasi hao. Hupi mtazamo wako na unadhani kipi kinafunga?
Unajua, kwanza kitu ambacho hatupendi kujua ni kusema ukweli. Kitu watu wanafichwa ni ukweli. Hii vita ndiyo inakuwa guerre d'agression, Rwanda inajiingiza ndani, lakini hii vita kusema kweli inafanana guerre politique yetu ya Kongo, kwa sababu ukiona kwa umbali inaonekana ni vita kati ya Kabila Rais Joseph na mwenziwe Tshisekedi, ambao hatujui wanakuwa na mikataba gani yenye hawaelewani, na kuna kwa na jamaa, acha nimalize.
Naam, na unapozungumzia guerre politique, yani ni kusemaje?
Acha nasema hivi, ninataka kufasiria hapo. Kwa sababu ukiona uchaguzi wa 2018 kulikuwa mikataba fulani fulani ambayo ilikuwa kati ya Corneille Nangaa, Kabila na government yenye iko ya Tshisekedi, na vita inakuwa kama inaanzia hapo. Sasa sisi raia tunateseka tu bure. Ni kusema tungetaka tuangalie wale watu watatu waikale kwenye meza ya mazungumzo, kwa sababu vita haionekani kuisha na masasi. Migini inaenda kuanguka kuanguka, wazalendo wamejiunga kwenye na wa FARDC, lakini suluhisho haionekani. Migini inaendelea kuanguka na wa SADC inakuja hakuna kitu, EAC ilikuwa hakuna kitu. Inaonekana wale watu watatu wakikala kwenye meza ya mazungumzo, solution inapaswa patikana, kwa sababu hata kwenye FARDC kunakuwa waaskari wenye mpaka leo wangali wanatii rais wa zamani Joseph Kabila, si unajua hiyo. Na kuna waaskari ambao wale wenye wamejengwa kwa sasa wenye wanakuwa wa loyalist. Sasa ni kusema namna gani? Ni kusema mazungumzo, hatuseme waongee na Rwanda, hapana. Mazungumzo iwe tu. Rwanda kama inakuja kwenye hii vita inakuja na maendeleo zake. Wakati fujo inakuwa, kunakuwa watu wengine, shetani zingine zinajitukuza, lakini nawaza mimi Rais Kabila, Corneille Nangaa na Felix Tshisekedi wakikutana meza moja na wanaelewana vitu fulani fulani, suluhisho fulani fulani na zinaweza kupatikana.
Naam, na kuhusu EAC, MONUSCO pamoja na SADC, nikikumbusha hapa vema, nikikokota kumbukumbu zangu vizuri, nadhani mashirika ya kiraia pamoja na vitengo mbalimbali huko maeneo ya Kivu Kaskazini ilikuwa ni miongoni ya watu ambao walikuwa hawataki kabisa vitengo hivyo na kusema kwamba huenda wao ndio wanachochea vita kimtindo mtindo. Sijui EAC haipo, SADC haipo, MONUSCO haiko, mnabaki na jeshi la taifa FARDC kwa kumbukumbu zangu. Hupi hali ya usalama kwa sasa?
Ni kusema sisi kama raia tunachunga kwa government yetu ya Kongo ni Amani irudi ili walimaji warudi mashambani kulima, ili wanafunzi waende shule, ili sisi wakimbizi turudi manyumbani kwetu, tuende tufanye kazi zetu za kawaida. MONUSCO imefanya Kongo miaka 20 na hakuna kitu wamefanya. EAC walikuja wamefanya mwaka moja, hakuna kitu walifanya, tuliwarudisha sisi kama shirika la raia. SADC nayo inakuja, hatujui nao wako mvitu gani, hatuoni mwangaza. Ni kusema FARDC wanakuwa na nguvu ya kupiga adui, lakini ukiangalia mshahara hata wewe mwenyewe ya jeshi yetu, mtu hata ambaye atatumika atakomboa kama ni kukomboa inji na mshahara ya kufanana vile haiwezekani. Makondisio za wazalendo kwenye ligne de front, wazalendo hawapate hata chakula, hawapate dawa, hawapate chochote, wanakuwa tu hapo kunani kuzuia adui asiendelee, lakini hakuna kitu hata nye government imekaa iseme wazalendo hata wanaweza ishi namna gani, wanakuwa kwenye mapambano, wanakula nini? Hakuna. Hasa vita itaisha namna gani na hawaoni gisi ya kutengeneza hiyo condition de vie ya wa militaire ku front, condition de vie wa militaire wenye wako ku ligne de front, condition même de vie wa militaire blessé wenye wamevunjika kwenye vita. Hakuna matibabu ya mzuri. Wanaenda watupa tu kwenye kambi militaire ya Katindo, wanakuwa hapo ni kukatakata tu miguu na japo wanakata miguu na japo hata wangeenda tu kwenye matibabu wangetunzwa vizuri. Ni kusema wazalendo wanasaidia adui asiendelee, lakini hawana chakula, hawana mshahara, hawana hata motivation. Government iangalie hizo vitu zote kuona gisi ya kuameliore condition ya kila mtu ambaye anakuwa kwenye ligne de front kuzuia adui asiendelee mbele.
Naam, shukrani sana Bwana Eme Mukanda Mbusa. Tunakumbusha kwamba ni mmoja wa wajumbe huko Rutshuru, na kwa sasa tunazungumzia kuhusu uwepo wa miaka 2 ya waasi wa M23 kwenye kijiji cha Bunagana. Ni moja ya vijiji ambavyo vinapatikana Kivu Kaskazini, mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, nchi ambayo inapatikana Afrika Mashariki na Kati. Bwana Eme Mukanda Mbusa, ikiwa kabisa muda ndio kama na hivyo, neno moja kwa FARDC, neno moja kwa government ya Kongo, na baadaye neno moja kwa raia wa Rutshuru ambao wanasubiria amani kwa udi na uvumba.
Ni kusema tunashukuru kwanza FARDC ambayo inapigana ili nchi siende, kwa sababu vita imefanya miaka 2 na hawa watu ambao wanatumikisha diplomasia kuu, kwa sababu hata kama unasikia eneo ya Rutshuru imeenda karibu yote, ni complicité, ile complot na trahison. Ni kusema wale ambao wanapigania nchi, wa askari wanaopigania nchi na roho yao moja, tunawapongeza na tunawaambia courage, waendelee vile. Wazalendo wanaosaidiana na FARDC kwenye ma ligne de front différent, tunawaambia courage, na tunaomba wazalendo wakuwe kimoja, isikuwe oh, huyu ni mzalendo wa fulani, huyu mwingine huyu mzalendo akuwe kitu moja na FARDC akuwe kitu moja. Ile peine de mort ambayo waliweza kuinstaurer, tunaomba wapime hayo, kwa sababu wanasema vitu lakini hawatimizi. Hiyo peine de mort, kuna watraîtres wengi ambao wangepashwa pigwa masasi mbele ya watu, na hiyo inapatia watu leçon waache kufanya trahison, kwa sababu kama vita ishe ni ile mahaute trahison, trahison yenye iko kwenye FARDC, trahison yenye iko kwenye politique. Na kitu ingine kenye Rais Tshisekedi ataangalia jinsi ya kupunguza rushwa. Rushwa kwenye nchi inakuwa mingi, corruption inakuwa mingi kwa nchi, corruption fasi yote, hata kwenye uchaguzi, hata kwenye pema, hata wapi unasikia kushimika government inaomba 20 millions de dollars. Hiyo kitu haitatufurahisha. Ni kusema tunaomba sana government yetu iweze kugusia kitu ya corruption hiyo, wagusie sana, watie sanction pale corruption, watie hata peine de mort. Mtu ambaye anaenda kwenye corruption wanafanya peine de mort. Na kwa raia tunawaomba wasoutenir FARDC, wasoutenir wazalendo, wasoutenir gouvernement ili amani irudi siku moja na tuweze kuishi ndani ya Kongo ambayo inatiririka maziwa na asali.
Shukrani sana kwako Bwana Mukanda Eme, mmoja wa jumbe nguli sana toka maeneo ya mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. The JoFa Media inakushukuru sana kwa muda wako ambao tulienda kumenya mawili matatu kwa dakika chache hizi,
Asante sana.
na tunakualika tena kwa siku nyingine, na karibu tena. Naam, alikuwa ni Eme Mukanda Mbusa, moja ya wajumbe wa huko Rutshuru ambao tulikuwa tukizungumzia kuhusu uwepo wa waasi wa M23 Na alikuwa akionesha maono yake kutokana na vita ambavyo vinaendelea huko Kivu Kaskazini pamoja na Ituri, vita ambavyo vinaendeleshwa na waasi mbalimbali ikiwa ni pamoja na ADF, huku upande mwingine M23 wanadaiwa kuungwa mkono na serikali ya Rwanda. Na ni hapa kabisa la ziada sina, kwenda kualika tu wewe ambaye ulikuwa nasi, ikiwa ni mara yako ya kwanza kutufuatilia. Hii ni The JoFa Media, kituo cha television online kinachokupa wewe umuhimu na fursa ya kwenda kupata habari kemkem mbele ya kimora chako. Leo ulikuwa nami Banza Alain Taxis, nikikushukuru kwenda kulike, kushare na kusubscribe channel yetu hii kupitia mtandao wetu wa YouTube, Instagram pamoja na Facebook. Kwa heri, nikikutakia halamsiki na siku njema. Chao.